Ibana, mambo vipi? Karibu sana popote pale ambako unaungana nami sasa moja kwa moja, na pasina shaka yeyote utakuwa uko tayari kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Langu jina mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana. Unaweza ukaniita pia Novat Junior, tukawa pamoja sana kwenye taarifa hizi mbalimbali, lakini pia unaweza ukatembelea kwenye Instagram yangu at Kevin Novat, afu tukapeana taarifa zingine mbalimbali pale, lakini pia ukatufollow kwenye page yetu ya Dream Online TV. Baada hapo ukapata update za hapo kwa hapo ama papo kwa papo. Lakini safari ya Simba Sport Club imeiva na ni kwenda ama Algeria au South Africa, na katika hatua ya kwanza ya quarter final ama robo finali itapigwa tarehe 14 au 15 Mei 2021. Inatarajiwa kuweza kupigwa tarehe 14 au 15 mwezi wa 5 2021. Kujua anakwenda wapi ni baada ya draw ya tarehe 30 Aprili 2021 ambayo itachezeshwa kati ya timu hizi tatu kwa maana ya Kaizer Chiefs, CR Belouizdad na MC Alger, na mojawapo ndiyo itakayokutana na wekundu wa Msimbazi Simba. Na itakumbukwa taifa pekee ambalo limeingiza timu mbili kunako hatua ya robo finali ni Algeria ambayo imeingiza CB Belouizdad pamoja na MC Alger ya Algeria. Hii ndo rekodi pekee ambayo pia imeweza kuchukua nafasi na hakuna taifa jingine lolote lilofanikiwa kuingiza timu zipatazo mbili. Tutakubaliana nami timu ziko 8 kwenye hatua ya robo finali, na hivyo pia kuweza kufahamu kwamba vinakwenda kuumana ama inakuwaje, hilo ndilo ambalo utakwenda kulitazamia. Twende tukaangalia record mojawapo imechukua nafasi, lakini kuhusiana pia na uwezekano mkubwa wa kuangalia kitu gani ambacho kipo katika records tofauti tofauti ambazo Simba zimeweza kuchukua nafasi, ikiwa ni pamoja pia na uelekeo mkubwa ambayo imeweza kuonekana ama umeweza kuonekana kwa upande wa miamba wa soka hao. Nazungumzia kuna Msimbazi Simba, ikiwa ni pamoja na pasi ambazo wamefanikiwa kuweza kuzipiga na pamoja na kutinga hatua ya robo finali. Simba imeingia tatu bora ya upigaji pasi kwenye CAF Champions League. Kwa mujibu pia wa CAF Champions League kwa maana ya CAF Online, hizi hapa ni timu ambazo zimepiga pasi kamili zaidi katika nusu finali, katika nusu ya uwanja kwa maana ya nusu ya upande wa timu pinzani hadi sasa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwamba paka tunaenda robo finali, hizi ndo timu ambazo zimetikisa zaidi. Tunaanza na Zamalek ambayo na yenyewe pia imefanya vizuri sana, imepiga pasi zipatazo 1211. Zamalek inashika nafasi ya kwanza kwenye timu tatu bora za upigaji wa pasi kwenye Champions League, na kwa kiasi kikubwa mpaka sasa tulipofikia. Nafasi ya pili inashikwa na Al Ahly ama National Al Ahly ya nchini Misri, imepiga pasi zipatazo 995 na kwa kiasi kikubwa nafasi ya tatu inashikiliwa na wana nyasi wekundu wa Msimbazi Simba, miamba ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania na barani Afrika, walioongoza kwenye kundi lao pia wakiwa katika kundi A na alama zipatazo 13, wakifungwa mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja, wakishinda michezo ipatayo minne. Wanashika nafasi ya tatu wakiwa wamepiga pasi 957. Hiyo ndo Total CAF Champions League mwaka 2021, na Simba imeingia kwenye tatu bora ya timu ambazo zimepiga hizo pasi na inashika nafasi ya tatu. Ya kwanza ni Zamalek pasi 1211, Al Ahly nafasi ya pili pasi 995, nafasi ya tatu ni Simba pasi 957. Popote pale ulipo utakuwa ni moja ya watu ambao unafahamu na kuona namna gani ambavyo wekundu hawa Msimbazi Simba walivyoenenda vizuri, pamoja na kutinga hatua ya robo finali kwa rekodi ya kipekee ya kuongoza kundi na alama 13. Lakini rekodi nyingine ya kipekee ni pasi ambazo zimepigwa, lakini rekodi nyingine ni kufungwa magoli machache na kuruhusu nyavu zao kuguswa mara chache, lakini pia kufungwa mchezo mmoja kati ya michezo sita ya hatua ya makundi, lakini pia kudraw mchezo mmoja na kushinda michezo minne. Kwa hiyo utakubaliana nami kwamba hizi ndo rekodi zingine za kipekee ambazo zimewekwa na wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, mpaka wanatinga hatua ya robo finali na wakisubiri kuweza kujua wanakutana na mtu gani kunako hatua hiyo. Lakini kipindi cha kwanza katika mchezo ambao ulimalizika, game ilikuwa nzito sana. Rally na Erasto Nyoni wote sio wakabaji wazuri kwenye eneo la kiungo, kazi kubwa akiwa nayo Jonas Gerard Mkude, sio wepesi wakati wa timu haina mpira, ila ni imara wakiwa na mpira. Bahati mbaya game ilitaka zaidi wanaosaka mpira kuliko wanaokaa na mpira.
Nyoni energy yake level ilikuwa chini zaidi ya hata game dhidi ya Plateau ugenini, alikuwa na mechi ngumu sana. Simba ili struggle sana kutokana na shida hiyo. Al Ahly waliamua kukabia chini zaidi na kuhakikisha kwamba Simba hawapo comfortable na mpira, mbinu iliyofanyika kwa first half. Second half kilikuwa na mabadiliko hasa mara baada ya kuingia kwa Francis Nyambura Kahata, shape ilibadilika na pasi za kwenda mbele zilionekana, progressive passes, game ikawa balanced kiasi. Itasalia tu kwa Al Ahly, nyakati ambayo Al Ahly ilicheza kwenye ubora wake, basi ni timu chache sana zinaweza kumsumbua. Bao la jitihada sana kutokana na kwa Sharif na ikimaliza pia mechi. Pongezi kubwa kwa kocha wa Simba na benchi zima la ufundi. Sio rahisi sana kucheza Cairo, sio rahisi sana kuumizwa kichwa na Al Ahly, kazi kubwa sana, wala sio ajabu Simba kwenda fainali msimu huu. Namaliza kwa hivyo niseme hii ni rekodi ya kipekee pia ambayo Simba inaenda kuiweka, na kama watafanikiwa kuweza kushinda michezo yao ya robo finali, mimi naitabiria kuiona kwenye hatua ya fainali ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia nami nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuya.